Licha ya kupungua kwa vitendo vya ukeketaji kwa watoto wa kike unaofanywa na jamii ya Kimasai wilayani Handeni mkoani Tanga, bado jambo hilo linaendelea kutokana na baadhi ya akina mama kuwakeketa kwa siri watoto wao mara wanapozaliwa. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe wakati wa sherehe ya kuvusha rika wasichana wa jamii ya Kimasai 170, ambapo pia amewataka wenye viti wa vijiji na vitongoji kuhakikisha wanakomesha ukeketaji katika maeneo yao. Zaidi na Mariam Shedafa.
Kumekuwa na tamaduni kwa jamii za wafugaji yaani Wamasai na Wamang'ati kukeketa watoto wa kike, jambo ambalo ni kiukwaji wa haki za kibinadamu. Lakini leo hii katika kata hii ya Malezi iliyoko wilayani Handeni, jamii hii imeshapewa elimu ya kuachana na tabia ya ukeketaji na wasichana 170 wamevushwa rika na kuwa wasichana kamili pasipo kukeketwa.
Na lingine kubwa tunaliangalia sasa hivi ni kwamba imefikia hatua sasa tumeanza kufanikiwa hapa kwa watu wameshakuwa katika rika hii kuacha kukeketwa, lakini wenye wanaoita noyeyo akina mama wale wanawakeketa wakiwa wadogo. Hiyo ndio changamoto ambayo tunaendelea kuipambana nayo sasa. Hii inamnyima haki huyu mtoto. Kwa hiyo sasa tumekubaliana sasa kwa pamoja wadau wote kwamba tukigundua na anayehusika basi wao ni mashahidi na tunampeleka mbele ya vyombo vya sheria ili waweze kushughulikiwa.
Shirika la Amref linasaidia kutoa elimu kwa jamii hiyo ya Kimasai kuachana na ukeketaji, ambapo katika utafiti waliofanya wilayani humo walibaini kuwa asilimia 70 ya wafugaji ambao ni jamii ya Kimasai wanakeketa watoto wa kike.
Kwa hiyo tulifundisha madhara ya ukeketaji na kwa nini wasikekete, lakini vile vile hatukuwafundisha tu kwa nini wasikekete, tuliwapa pia njia mbadala ambazo ni kuwavusha rika watoto wa kike kutoka kwenye rika la utoto kwenda utu wazima kwenda utu uzima bila kukeketa. Kwa leo hii tumevusha rika wasichana 170, wasichana wa Kimasai bila kuwakeketa. Lakini kufikia kuanzia huko nyuma miradi yetu ya Amref Health Africa Handeni tumefanikiwa kuwavusha rika wasichana 880.
Baadhi ya wasichana waliovushwa rika pasipo kukeketwa wakazungumzia hatua hiyo.
Hapo nyuma sisi jamii yetu ya Kimasai tulikuwa tunakeketwa tukiwa wadogo na kuozeshwa tukiwa wadogo. Tunashukuru Amref kwa kutufundisha na kutuelimisha tukomeze ukeketaji.
Ukeketaji una madhara. Madhara yake ni kama hayo: kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua, kupata maumivu makali wakati wa kukeketwa, kusababisha magonjwa kama vile ukimwi na kusababisha kifo.
Mangariba ambao wamekuwa wakifanya shughuli ya ukeketaji wamesema kuwa wataacha kabisa jambo hilo kutokana na elimu walioipata.
Tunashukuru sana, ukeketaji amewacha.
Kwa mujibu wa takwimu za ukeketaji, mkoa wa Tanga uko asilimia 14 kwa ukeketaji na wilaya ya Kilindi ndio inayoongoza ikifuatiwa na wilaya hii ya Handeni. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Mariam Shedafa, Azam News.